Ni kwamba haki huwa zinalindwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia zinalindwa kwa mujibu wa mikataba ya makubaliano ya pamoja, wanaita collective agreement. Sasa chama cha wafanyakazi kazi yake ni hiyo. Kazi ya unapolinda ajira, kuna kulinda ajira kwa aina mbili. Kwanza, kuhakikisha kwamba hii kampuni haifi, kwa sababu ikifa na wewe ajira utakosa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini pili ni kuhakikisha ya kwamba hakuna uonevu wa aina yoyote, kwa maana ya kufukuzwa isivyo halali, kwa sababu ukifukuzwa kazi ajira utakosa.
Kwa mfano leo unaumwa kiharusi, si ndio jamani? Stroke. Mpigwa stroke pale, mwajiri ana utaratibu wake. Atakupa mshahara kamili miezi 6, si ndio? Atakupa nusu mshahara miezi 6 tena. Akiona huna uwezo tena wa kurudi kazini, pale anakuwa anatakiwa kukuachisha kazi, si ndio jamani? Huo ndio utaratibu, ndio sheria ilipo. Sasa ukiacha kazi, wewe unakuwa mzigo wa nani? Au nani anakuangalia? Basi mfuko wa hifadhi ya jamii ya PSSF ndio unaingia pale.
Unatafuta uchapishaji wa kisasa na wenye ubora wa hali ya juu? Karibu Pixel and Point Graphics Tabora. Tunachapisha kila kitu 3D and 2D signs, UV and DTF printing, banners, stickers, picha za mbao. Pia tunashona na kuuza t-shirt na sare za ofisi. Vile vile wanafanya embroidery, yani kudarizi. Tuna brand magari, ofisi, bajaji na biashara kwa ujumla. Tupigie simu sasa tukuhudumie kwa namba 0714 625 036.
Kwa majina naitwa JUSTINE MASUMBUKO Mafwele. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha RAUTA ambacho kirefu chake RAUTA ni chama cha wafanyakazi wa reli na shughuli zinazohusiana na reli. Chama chetu kimejumuisha watu wote wanaofanya shughuli za reli ambao ni wafanyakazi wa TRC na wale ambao wanahusiana nao. Kuna wale wafanyakazi ambao wako kwenye wafanyakazi wa TRC wako kwenye nyanja tatu. Kuna wale ambao ni wa ajira za kudumu, ajira za mikataba ya muda na wale vibarua. Kwa hiyo chama chetu kimejumuisha watu wote, hakijabagua. Na kwa kifupi tu chama cha RAUTA ndio chama pekee ambacho kipo TRC. Ndio chama pekee. Nazungumza hivyo nikiwa na maana kwamba kuna vyama vingine ambavyo vipo, lakini vile vyama vinakuwa vimeinclude na mashirika mengine. Kwa mfano kuna vyama vingine ambavyo vinaenda paka kwenye shirika la reli la Tazara na mashirika mengine, lakini sisi chama chetu maana yake kipo TRC, yani kimeoriginate kutoka TRC.
Nini manufaa yake ambayo chama hiki kinakwenda kuziba hayo magepu ambayo mmeyaona kabla ya kuanzishwa kwake?
Kwanza, cha kwanza, kwa sababu chama ni cha TRC, maana yake ni kwamba kinaelewa kwa kiundani matatizo ya wana TRC. Kwa hiyo kinazungumza lugha moja na TRC. Kwa hiyo sasa chama chetu, kitu cha kwanza, sio chama cha vurugu. Ni chama ambacho kimeanzishwa kwa malengo ya majadiliano. Tuna slogan yetu, yani tuna imani ambayo tunaiamini. Sisi tunaamini katika majadiliano. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kukaa pamoja na mwajiri na kuzungumza mambo kwa amani na kufikia muafaka. Manufaa ni mengi ya watu kujiunga na chama chetu, kwa sababu lengo la chama ni kulinda na kutetea maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo chama chetu sasa hivi kina almost mwaka mmoja na kitu, lakini tumeshaweza kufanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni hayapo TRC, ikiwepo ongezeko la mishahara, grade, na watu kupata mikataba mizuri, masuala ya overtime. Haya ni mambo ambayo chama chetu imekifanya ndani ya muda mfupi.
Mwitikio wa wanachama uko vipi ukilinganisha na umuhimu wa chama chenyewe?
Chama kina mwaka mmoja kama nilivyokuambia awali, lakini mwitikio wa wanachama, chama chetu sasa hivi kina wanachama wengi sana. Kina wanachama zaidi ya 2000. Kwa hiyo huo ni mwitikio mkubwa ambao hata sisi wenyewe tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi mambo ambavyo yameenda. Huu mwitikio ni mkubwa na sasa hivi tuna target ni majority kwa sababu sifa tayari tunazo. Tuna idadi ya wanachama ambao tayari inatosheleza kuitwa majority. Kwa hiyo ni chama kikuu cha reli kwa sababu tuna wanachama wengi.
Hamjapata ukinzani wowote na vyama vilivyokuwapo ambavyo wanachama wake wengine ni wanachama wenu?
Ukinzani hupo Lakini sisi tunasimama katika sera. Sera zetu siku zote ndio zimekuwa zikitutoa katika ukinzani. Kuna vyama vingine vilikuwepo hapa vimekuwepo tangu reli imeanza miaka hiyo. Vina zaidi ya miaka 30. Kuna mambo mengi ambayo havijaweza kuyafanikisha, lakini sisi ndani ya mwaka mmoja tumekuja tumefanikisha vitu vingi. Kwa hiyo ile kwa kiasi fulani imetusaidia kutuondolea upinzani. Japo upinzani hupo, lakini ni wa kawaida.
Nini mnachokifanya kwa sasa nchini Tanzania ambacho mmekifanya hapa Tabora leo?
Tunachokifanya sisi tunahimiza juu ya kufanya kazi. Maana mnapodai maslahi kuna haki na wajibu. Kwa hiyo sisi tunahimiza watu juu ya wajibu wao wa kufanya kazi na kuwafundisha baadhi ya masuala, kuwapa elimu. Kama mmeona leo tumetoa elimu ya masuala ya PSSF. Kwa hiyo tunawahimiza watu juu ya kufanya kazi, watambue haki yao, watambue wajibu wao katika utumishi. Yeah.
Wito wako kwa wanachama wengine ama wafanyakazi ambao bado hawajapata nafasi ya kujiunga?
Wito kwa wafanyakazi ni wajiunge kwa wingi. Maana tunasema mshikamano daima. Tunapoungana kwa pamoja sisi kama wafanyakazi tukawa kitu kimoja, tutafikia malengo yetu kwa haraka zaidi kuliko kuwa kuendelea kubaki pembeni. Kwa kuwa wanachama na wafanyakazi wameshaona mwelekeo wa chama chetu umelenga nini. Kwa hiyo watuunge mkono, na kutuunga mkono kwao ni kujaza fomu na kujiunga na chama cha RAUTA ili kuongeza nguvu. Maana wanasema umoja ni nguvu.
Mimi naitwa Beatus Asher Kimata. Ndiyo, mimi ni mwanachama wa RAUTA. Tangu tu RAUTA ilivyoanza nilijiunga. Nilijiunga kwa sababu ya viongozi waliokuja pale kwa ajili ya kuanzisha chama, kwa sababu walizozitoa, malengo yao ambayo walipendekeza, mipango yao nikaiona, nikaamua kuhama TRAU, nikaja RAUTA. Lakini tangu chama kimeanza pia kuna mafanikio tumepiga. Moja ni mafanikio ambayo tunayaona namna wanavyotetea watu wa mikataba, namna wanavyopambana nayo, jinsi ya kuja kuweza ni namna gani wasije wakaachishwa kazi. Kama kuna utaratibu wa kwenda kusoma basi wakasome. Hiyo pia ni hoja ambayo chama kinatupeleka huko. Na mpaka leo tunatoka kwenye kikao hiki tunaona kuna malengo tayari yapo yamepangwa kwamba wanataka kupanga tuwe na taasisi ndogo ya kukopesha mikopo. Hicho ni kitu kizuri katika chama chetu. Pia uwazi, wameahidi kwamba uwazi utakuwepo. Kwa hilo nategemea nije nione uwazi. Kwa mfano labda chama imesema kitatoa hela kwa mfano kwenye matawi, tunategemea sasa hapo tuje tuone uhalisia. Lakini kwa kifupi hayo malengo ambao walishayapanga, kwa mfano kupigania haki za wafanyakazi tunayaona. Zaidi ya hapo sina mengine.
Wewe umeguswa na chochote? Umeshanufaika na chama?
Mimi bila shaka nimenufaika na chama kwa sababu kuna siku kipindi mimi napambana na swala la overtime, nilimpigia mwenyekiti wa chama Mr. Sewingwa, akasema atakuja kwenye mkutano, ila bahati mbaya katikati akapata dharura. Ile tu kuitikia kwamba atakuja kwenye mikutano, mimi kwangu niliona ni faraja.
Kwa majina naitwa ZUWENA Shonyela, nipo idara ya DRS Mechanical, ni fundi wa mabehewa. Kwenye kuzungumzia chama cha RAUTA mimi nakiona mbali sana, kwa sababu kwanza nilivyotoka kimeanza naona kina mipango mingi, maendeleo tofauti na nilikotoka hakukuwa hivyo. Kwa hiyo kama chama kinakuwa kinakaa sana na wafanyakazi wake ili kujua changamoto zao, maana yake utekelezaji unakuwa mkubwa na kinaonekana mbali. Kwa hiyo napenda, yani nakipenda, napenda kukizungumzia, yani kwamba ni chama ambacho namuomba Mungu tuende hivi hivi kwa sababu nakiona mbali sana.
Unaona kimesimama kwa mguu mmoja kutetea maslahi ya wanachama na umeanza kuziona hizo hisia?
Ndiyo, nimeona kwa sababu kuna mtu ambaye nimeshuhudia wakimtetea. Kwa hiyo kwa utetezi wa wanachama, mwanachama akipata changamoto ni jukumu letu sisi wanachama kwenda kuziwasilisha katika chama chetu cha wafanyakazi, kwa sababu tukiwasilisha huwa zinafanyiwa kazi kwa haraka.
Kwa majina naitwa Luciana Fares Kaonja, ni mwanarauta Tabora. Chama chetu kinatusaidia sana hasa unapopata matatizo mbalimbali kazini, inatusaidia, lakini pia mbali na hivyo inatukutanisha na watu tofauti tofauti, inatujengea ukaribu, Kama tunavyosafiri kwenda kwenye Mei Mosi au kama kwenye mikutano au kama kwenye RAUTA Day, tunakutana na wenzetu, tunabadilishana mawazo, tunaelimishana namna ya kufanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo chama chetu kiko vizuri kwa kweli, kinatuweka pamoja sana. Kwa kweli nakiona mbali kwa sababu kwanza hapa tu hakina muda mkubwa, hakina muda mwingi tuseme, lakini kimeshafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo nakiona mbali sana na ushirikiano ni mkubwa sana, tutafika.